Stori inayo trendi kwa sasa hivi ni kumuhusu Bwana Rajabu kubadilisha dini na kuingia kwenye upande ambao sasa hivi kwa asilimia kubwa watu wameweza kuhoji sana, na ni upande ambao umeweza kudhihirisha kwamba Bwana Rajabu sasa hivi sio Rajabu tena, bali unaweza ukamwita kama Bwana Paulo, huku akiweza kuingia katika kanisa la Pastor Tony, ambapo watu wengi waliweza kuhoji na watu ambao walikuwa ni katika dini tofauti. Ni lazima tu utahoji na ni lazima utajaribu kuweza kuangalia ni nini ama sababu gani ambayo imeweza kumfanya Harmonize aweze kubadilisha dini ama kuingia kanisani kwa Pastor Tony. Na nikufahamishe katika jambo usilolijua kwa sasa hivi, Harmonize na Kajala mambo hayako vibaya, yani mawasiliano yapo na wanaendelea kuwasiliana vizuri. Kwa hiyo mchongo unaoonekana mpaka sasa hivi ni kwamba wameweza kuweka big plan ya kuweza kuingia kwenye ndoa, yani katika surprise usiyoijua ama katika story ambayo ipo chini sana na haujaifahamu, basi ni kuhusishwa kwa Harmonize na Kajala kuweza kuingia kwenye ndoa. Na kama unavyojua masharti bwana ya mrembo Kajala, yeye kama yeye ametaka afunge ndoa ya Kikristo. Hivyo Harmonize sasa hivi baada ya kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa sana kwamba ana surprise yake ndani ya mwaka huu ama mwakani mwanzoni, na surprise yenyewe ni kuweza kurudisha penzi lao kwa nguvu tena kwa ndoa kabisa. Kwa hiyo ni mchongo ambao sasa hivi inabidi tu uweze kuelewa na nimeweza kukusanua kwa sababu ni issue ambayo ilikuwa inazungumzwa chini kwa chini na hata Harmonize hajajaribu kuweza kuiweka exclusive kabisa, ila kwa wambea na wale wa udakuzi zaidi imeweza kujulikana kwamba lengo la Harmonize kubadilisha dini ama sasa hivi kujiweka karibu na masuala ya makanisa ni kwa sababu tu ya Kajala ambaye anatarajia kuweza kuingia naye kwenye ndoa. So cha msingi tukutane kwenye comment, ila kinachoendelea, kinacho trend na kinachojiri ni hicho.